Miongoni mwa vitu ambavyo havikutarajiwa kutokea katika moja ya show za Wasafi Festival mwaka huu 2023 ni wingi mkubwa wa watu wa Arusha kuweza kujaza uwanja wa Eden Garden, kama ambavyo watu wengi hawakutarajia kwamba uwanja utajaa kiasi kile pale. Tumezoea kuona watu wenye mizuka ni mikoa kama ya Mbeya, Sumbawanga, Iringa na mikoa mingine mingi, lakini Arusha mwaka huu wamekuja kivingine zaidi baada ya watu wa Arachuga kuweza kujitokeza kwa wingi kabisa katika show ya Wasafi Festival mwaka huu 2023, kwa sababu mwanzoni kipindi show inaanza majira ya saa 3 kamili hivi aliweza kupanda Mzee wa Bwax, lakini crown ya watu haikuonekana kuwa kubwa kama ilivyo katika mikoa mingine ikifika majira ya saa 3 za usiku. Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda, kadri muda ulivyozidi kusogea na wasanii mbalimbali walivyozidi kutambulishwa stejini, ndivyo watu walivyozidi kuweza kupanda stejini. Sasa kitu kikubwa ambacho kimeonekana pale ni lile crown la watu katika zile picha za drone ambazo zilikuwa zimepigwa kutokea juu, ikionyesha watu wakiwa wametapakaa katika uwanja wa Eden Garden, kwa sababu kiingilio kilikuwa ni shilingi 10,000, lakini watu wengi waliweza kujitokeza kwa moyo wao mkunjufu kabisa kuweza kununua tiketi na kuweza kuhusika kwa namna moja ama nyingine kuhudhuria show kubwa kabisa ya Wasafi Festival pale katika uwanja wa Eden Garden jijini Arusha, ambapo show hii ilikuwa ni show fulani hivi iliyojaa ladha za aina tofauti tofauti kutokana na kile ambacho watu walikuwa wamekitarajia kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao waliweza kupanda stejini na kuweza kuonyesha ubunifu wao na ukubwa wao wa kuweza kuperform show kubwa kabisa. Sasa kama kuna kitu ambacho Diamond na timu yake nzima ya Wasafi Festival wanatakiwa kuishukuru Arusha ni kuhusiana na kujitokeza kwao kwa wingi kabisa kuweza kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine. Na kitu hiki ambacho kimefanyika hapa, nadhani Diamond mwenyewe ataweza kuwashukuru wana Arusha kwa hiki ambacho walikuwa wamekifanya. Sasa show zinakuja nyingi kwa sababu Wasafi Festival ndo kwanza mkoa hata wa 10 bado haujafika. Hivyo basi watu watarajie kitu kikubwa zaidi, ambapo Wasafi Festival wenyewe watatangaza hivi karibuni mkoa ambao utakuja, lakini nadhani itakuwa ni mikoa ya kule kule kaskazini, kwa sababu kuna mkoa kama Moshi bado show haijafika pale, na hivyo basi watu wanatarajia kuona show kubwa kabisa ambayo itafanyika katika nyanda za juu kaskazini ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, sisi kama Zedi TV tunakusihi mtazamaji, basi usiache kutusubscribe, kulike video zetu, kucomment, hata vile vile na kushare.